Naibu Rais Rigathi Gachagua ataongoza shughuli za kusukuma mabadiliko katika sekta ya kahawa humu nchini. Haya ni baadhi ya mageuzi na mipangilio ya kulainisha shughuli za serikali iliyofanywa na Rais William Ruto, huku baadhi ya wizara zikiongezewa majukumu.
Chapisho hili lilijiri saa chache baada ya mkutano wa baraza la mawaziri na maafisa wakuu serikalini kukamilika, na hii ikiwa ishara kamili kuwa serikali ilikuwa imejiandaa kwa kibarua. Mabadiliko haya yakiratibu majukumu ambayo kila afisa mkuu serikalini atatekeleza. Kati ya mabadiliko hayo ni kujumuisha afisi ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi katika afisi ya rais atakapojumuika na naibu rais na kiongozi wa taifa. Na kwa kile kinachoonekana kuwa nia ya kukomesha ubabe baina ya naibu rais na mkuu wa mawaziri, chapisho lilijumuisha majukumu yatakayoendeshwa na naibu rais, ikiwemo kuongoza kamati za baraza la mawaziri na kuhakikisha mapendekezo yanayotolewa yanatekelezwa, kuorodhesha mipango ya maendeleo na washirika wa kigeni, kuongoza vikao vya kamati ya IBEC, kusimamia mabadiliko katika sekta ya kahawa na masuala mengine yanayohusu umma na mengineyo. Huku Rigathi akishughulika na shughuli za baraza la mawaziri, mwenzake Musalia Mudavadi naye atakuwa upande wa makatibu wa wizara zote kuhakikisha wanafanya kazi yao ipaswavyo, kando na kusimamia shughuli ya kuratibu ajenda ya serikali bungeni ili miswada muhimu ipewe uzito, na pia kuongoza kamati ya makatibu inayoangazia mipango na miradi inayofaa kuangaziwa. Naye Justin Muturi, mwanasheria mkuu, akiwa na kibarua cha kuhakikisha masuala yanayogusa idara ya mahakama inashughulikiwa. Mabadiliko mengine yakijumuisha kurejeshwa kwa halmashauri ya NTSA kutoka idara ya usalama hadi uchukuzi chini ya Waziri Kipchumba Murkomen. Na serikali ikiwa imeonyesha nia ya kusaka suluhu mwafaka kwa changamoto ya tabia nchi ambayo imechangia taifa kukumbwa na baa la njaa, Rais Ruto alibuni kitengo maalum cha kuangazia swala hili muhimu. Na ili kukabiliana na mikwaruzano ambayo ingeibuka katika Wizara ya Afya, chapisho hilo liliorodhesha majukumu ya makatibu wawili watakaohudumu kule, wakiwa mkandarasi Peter Tum atakayehusika na idara ya huduma za afya na mwenzake Daktari Josephine Mburu wa idara ya afya ya umma na ubora wa taaluma. Akifunga rasmi kikao kilichojumuisha mawaziri, makatibu na washauri, Rais William Ruto alitoa onyo kali kuwa hakuna nafasi ya kulegea kazini. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.
Afisa wa idara ya kilimo na mifugo kaunti ya Kisii wameanza